Ujumbe wa Bikira Maria Kibeho ndio wimbo ambao unaenda kuimba kwa sasa. Wimbo huu ujumbe huu ulitokea mnamo mwaka 1981 hadi mwaka ule wa 1989, ambao ujumbe huu watu waliofanikiwa kuupata ni Alfonsina, Natalia pamoja na Maria. Mimi ni mama wa neno, ni mama wa neno, ni mama wa neno. Mimi ni mama wa neno. Siwaletei kitu kipya, ila nimekuja kuwakumbusha yale ambayo yamekwisha semwa na mwanangu mpenzi. Mimi ni mama wa neno. Tubuni, badilikeni, mrudieni Mungu, ombeni msamaha, kwa sababu muda wa msamaha unakaribia mwisho. Mimi ni mama wa neno.
Na hivi sasa mtazamaji, pia unaalikwa kuweza kushiriki hija ya kwenda kule Kibeho nchini Rwanda kwa ajili ya kujionea nini ambacho kilichotokea, na hadi tunavyozungumza hivi sasa Natalia yeye bado yuko pale Kibeho kwa ajili ya kuweza kuhadithia au kwa ajili ya kuweza kuzungumzia matukio yao ya mama yetu Bikira Maria. Lakini Alfonsina yeye ni sister, yuko Roma Italia, na Maria Clara yeye ndiye aliyepoteza maisha kwenye mauaji ya kimbari. Tunazidi kusonga mbele, nitarejea tena kwako kwa ajili ya kusikiliza wimbo mwingine tena niandalie. Ninaenda kwa mwalimu mwandishi. Mwalimu, karibu sana, na natamani kusikia mengi sana kutoka kwako.
Asante sana.
Ulichukua muda gani kuweza kuandika nyimbo hizi hadi kukamilisha?
Kwa kweli mimi baada ya kuwa nimezisoma sana hizi ahadi, nikaona sasa niziweke katika uimbaji. Kwa kweli ilichukua muda kidogo, kwa sababu unajua kupanga maneno katika hizi hadithi zilivyo, yani nyingine ni ndefu, nyingine ni fupi kidogo. Sasa inabidi kidogo upange, utafute chorus hapa imbweje na kiitikio kiimbwe kidogo. Inachukua muda sana kidogo. Inachukua muda ndio.
Ni ujumbe upi ambao Mama Bikira Maria aliuacha na ulikupa wakati mgumu sana kuandikia wimbo?
Ujumbe wa Rwanda. Kwa sababu hata huo ulioimba huu hapo ni nusu. Kuna mwingine tena ambao tulikuwa nataka tena uimbo, lakini albamu ilikuwa imeshajaa, nikauacha. Kwenye albamu nyingine ya pili ndipo tutauweka kule. Huu ndio ulikuwa kidogo mgumu kidogo kwangu.
Ni kwa nini ulikuwa mgumu?
Yaani ujumbe ulikuwa mrefu sana. Sasa kupanga yani hivyo, yani ulikuwa mrefu sana kidogo ndio. Ni ujumbe ambao kidogo, jumbe nyingine kidogo za mama kidogo ni fupi, lakini ujumbe huu wa Kibeho ni mama wa neno wa Rwanda, kwa sababu ulikuwa ni ujumbe mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuingiza maneno yote katika melody, kidogo ulisumbua sana.
Na tunataka kufahamu pia historia yako kidogo. Wewe kazi hii ya uimbaji umeanza lini kuona kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakatengeneza kitu na kikaonekana katika jamii?
Kwa kweli mimi nilipoanza kugundua kwamba nina kipaji cha kuandika nyimbo, nyimbo ambazo nilianza kuandika za mwanzo kabisa zilikuwa nilipata wazo kuandika nyimbo ambazo ni za mapokeo ya kanisa. Na nyimbo ambazo nilikuwa nimeanza nazo mwanzo kabisa lakini hazikufanikiwa kutoka zilikuwa ni nyimbo za Mwalimu Nyerere, za mchakato wake. Sababu nilipata wazo kwamba kuna mchakato wa Mwalimu Nyerere unaendelea, sasa nikaona kwamba ngoja nianze kuandika hizi nyimbo za Mwalimu kama mchakato ni kitu gani, ili Mwalimu aombewe apate heshima ambayo kanisa linatamani kumpa. Lakini bahati mbaya zile nyimbo tulirekodi zikafutika kule studio, tukarekodi tena hazikufanikiwa, nikaziacha kwanza. Na nikaamua ni rekodi nyimbo nyingine. Lakini
Ni kwa nini kabisa uliona kwamba uanze na za Mwalimu Nyerere? Mwalimu Nyerere unamfahamu vipi kwanza, labda kwa kuanzia hapo?
Baba wa Taifa.
Jamaa, mwangalieni huyu jamaa vizuri. Mwangalieni vizuri. Haya, tuache hiyo. Ni kwa nini baba wa taifa uliona kwamba
Kwa sababu tu niliona kwamba ni kitu cha kipekee sana kwamba ni baba wa taifa akapewa ile heshima na kanisa kwamba afanyie mchakato wa kuwa mwenye heri na hatimaye mtakatifu. Kwa hiyo mimi ilinivutia sana. Nikaona kwamba niandike nyimbo zinazoelezea mchakato wake na kuhamasisha watu kwamba wamuombee. Kwa sababu sasa hivi ndipo kufanya hatua ya kumwombea mwalimu ili kwamba Mungu afanye muujiza, impendeze, atangaze kuwa mwenye heri. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa kwamba niandike zile nyimbo watu wapate wahamasike kumuombea mwalimu. Lakini bahati mbaya tu hazijafanikiwa bado, lakini zitafuata bado muda si mrefu.
basi kila laheri, na tunatamani sana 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 kuzisikia kwa sababu mchakato unaendelea. Unafahamu kanisa Katoliki tena eh? Kanisa Katoliki ni kanisa ambalo haliruki, linatembea taratibu sana, lakini kwa uhakika. Kumbe naamini kuna siku ambapo basi Mwenyezi Mungu akipenda baba wa taifa ataweza kutambulika vile ambavyo mama kanisa atataka atambulike. Lakini sasa hivi tunaendelea kumwombea kama mtumishi wa Mungu na tuna imani kubwa kabisa kwa kuendelea kumwombea, basi ipo siku nafasi hiyo ambayo mama kanisa amemwandalia itafahamika rasmi. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni la kumuombea. Ninarejea kwake msemaji wa kikundi hiki na nitatamani pia kusikia kuhusiana na jumbe hizi ambazo zimewekwa kwenye albamu yao hii ambayo tumeizungumzia siku hii ya leo. Hizi jumbe tukipewa nafasi ya kuzizungumzia kwa ufupi kabisa, nini ambacho tutakisema?
Jumbe hizi zimewekwa kuamsha mioyo ya watu. Tukisema ahadi za Rozari, kwa nini tuna mama wa Mungu, kwa nini aleta ahadi? Mfano, mama anasema ahadi moja hapo, anasema Rozari itakuwa kwa ngao ya kuwakinga wasiingie motoni. Nadhani muumini au mtu yoyote anaposikia kitu kama hiki itamfanya awe na bidii zaidi ya kusali Rozari. Pia mama anaahidi kwamba kwa njia ya Rozari niombeni chochote nami nitawapa. Kwa hiyo ahadi za namna hii ndio tunazoona sisi kwetu ni muhimu kuzifanya zisikike masikioni kwa watu ili waweze kusikia kitu gani Mwenyezi Mungu kupitia ahadi zake mbalimbali aliweka kupitia mama au njia ya msalaba au rozari ameziweka. Mfano mwingine, mama na Bwana Yesu anaahidi pia kuhusu ibada ya huruma ya Mungu kwamba roho zote zitatangaza, roho zote zitatangaza na yani yoyote atakayetangaza na kueneza heshima ya huruma ya Mungu zitapata ulinzi wangu maishani, kwa vile mama alimuahidi mtoto wake hilo. Samani kati kwamba yoyote atakayetangaza na kueneza heshima ya huruma ya Mungu atapata ulinzi wa pekee. Kwa maneno mengine kwamba ibada ya huruma ya Mungu ipo, lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaieneza ile ibada, basi una ahadi ya pekee kutoka kwenye ile ibada ambayo Bwana Yesu ameiweka pale kwa ajili ya watu kusali wapate neema mbalimbali. Kuna ahadi za Moyo Mtakatifu wa Yesu ambapo Bwana Yesu mwenyewe ameweka mfano wa picha yake kwamba popote itakapowekwa na ikiwekwa kwa heshima ile na ikiwa imebarikiwa, basi kuna roho nyingi zitaokoka kwa heshima tu ya ile picha iliyokaa mule ndani. Kwa hiyo hizi ahadi mbalimbali tumeziweka mbele kwa watu wazisikie, kwa sababu zina vitu ambavyo kiuhalisia zinataka tuwahamasishe watu wavijue ili wabidishe zaidi kwenye kusali zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, ahadi nyingi utazisikia kwenye nyimbo, lakini zipo ahadi ambazo kwa kweli sisi wenyewe tukizisikia tunasema kwa nini Bwana Yesu ametucheleweshea labda sisi hapa tumecheleweshwa kufikisha ujumbe kwa watu. Mfano, kuna ahadi za sala 15 za Mtakatifu Brigita. Bwana Yesu alimtokea huyu mtakatifu ambaye alimfunulia kujua mapigo mangapi alipigwa. Na Bwana Yesu anaahidi kwa wale watakaosali hizi sala mwaka mzima. Anasema hivi, ninaahidi roho 15 za jamaa zake wataongoka. Ninaahidi kwa wale wanaosali sala hizi watapata daraja la kwanza la ukamilifu. Vitu vya namna hivi ukivisikia wewe ambaye hujui ile sala ina manufaa kiasi gani, mimi naamini itakugusa kwa namna moja au nyingine uweze kupata kuisali kwa bidii zaidi. Ndio maana ya kuwa na hizi nyimbo, ndio maana ya kuleta hizi jumbe kwa watu ili watu waguswe zaidi. Huu mwezi wa Rozari, mwingine anaona ni kawaida kuisali au kutoisali, lakini sasa akisikia ahadi za mama kuhusu Rozari, naamini ataguswa kwa namna moja au nyingine, basi asali, kwa sababu kuna kitu fulani kimewekwa pale.
Asante sana Adventina, tunakuja tena kwako. Ulituambia kwamba kuna namna ambavyo tangia umeanza kuimba hizi nyimbo Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria amekubadilisha. Hebu tuambie, mwanzoni ulikuwa binti mbaya eh?
Sio mbaya sana. Sio mbaya sana, lakini unajua kwamba katika maisha kuna mambo unayoyapitia kwamba wakati mwingine unaweza ukawa una roho mbaya sana. Yaani unaweza ukawa unafanyiwa kitu usipende kusamehe, au unaweza ukawa na roho ya kisasi, lakini wakati mwingine kuna yani ile hali unapokuwa unahitaji kufanya kitu fulani, ile hali unaiona, yani kuna kitu fulani katika moyo wako kina kutuliza. Lakini licha ya hivyo ya kwamba kuna tabia ambazo unaweza kuwa unapenda unatamani kuzifanya, lakini kuna roho inakusudia kwambia no, usifanye hiki kitu kwa sababu you are different. Umeona kwamba wewe ufanani na hivi unachotaka kukifanya, kwa sababu ujumbe ulioubeba katika moyo wako ama ule unaohitaji kuwafikisha watu wengine hauendani na kitu unachokitaka kukifanya. Kwa hiyo kutokana na ile hali najikuta tayari ninapoa katika kuchukua uamuzi mbaya.
Asante sana. Tunaelekea kwenye wimbo mwingine ambao unatamani kutuimbia hivi sasa. Ni wimbo gani?
Wimbo ninaoenda kuimba kwa sasa unaitwa Ahadi za Njia ya Msalaba.
Karibu.
Asante. Okay. Hizi ni ahadi za njia ya msalaba. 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 Nitakupa chochote uniombacho kwa imani. Unaposali njia ya msalaba, ninaahidi kuwapa maisha ya milele wote wanaosali njia ya msalaba mara nyingi. Nitawasindikiza kila waendako, maisha yote na kuwasaidia sasa ya kufa. Wanaosali njia ya msalaba mara nyingi watapata utukufu wa pekee mbinguni.
Ni ahadi za njia ya msalaba, mtazamaji, na bado tunaendelea kufurahia uwepo wa kikundi hiki ndani ya kanisa, na nina imani kubwa kabisa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia utakuwa una jambo zuri kabisa la kuwaeleza. Tuachie maoni yako hapo chini kwenye comment box, na ninaamini kabisa tutaweza kuyasoma, lakini sio sisi wenyewe, na wao pia watapata nafasi ya kuweza kuyasoma na kujua nini ambacho wanakifanya na ni watu wangapi wanawabariki kupitia karama yao ya uimbaji. Ni wimbo gani mwingine ambao msemaji mliufanya na mkaona kabisa wimbo huu umewabariki hata nyinyi wenyewe mkasema huu wimbo hapana, ni mzuri zaidi?
Kiukweli kuna wimbo wa Rehema Kamili. Hichi kitu sidhani kama kuna watu wanakielewa. Rehema kamili ni kitu gani? Rehema kamili ni maondoleo ya dhambi zako na adhabu ambazo wewe muumini unakuwa umezitenda ukiwa hapa duniani. Mfano leo hii ukienda kuungama, padiri anakuondolea dhambi zako, lakini adhabu zake za muda zile za kwamba unatakiwa ukalipie toharani, itabidi uzifanyie kazi ya kusali, kufunga, lakini rehema kamili inakuondolea hivi vitu vyote. Sasa unazipataje rehema kamili? Kanisa limeweka hivyo vitu. Mfano, unapofanya hija, unapoabudu hija sehemu ambazo zimeandaliwa kwa hija, mfano yote wanaenda hija Pugu, wanaenda hija na Mgongo, hija Kibeho, lakini kuna vigezo vya kupata hizo rehema kamili. Muumini awe ameungama, amekomunika, lakini pia asali sala Baba Yetu moja, sala Maria, na atukuze kumwombea Papa. Kwa hiyo Kwa kitendo hiko muumini anapata rehema kamili, maondoleo yake kamili ya dhambi zake zote, yani kama unakuwa mtoto mchanga. Mafundisho ya kanisa hayo. Kwa hiyo wimbo huu pia unatubariki kwa sababu unawapa nafasi watu sasa wawe na nafasi kubwa zaidi ya kuingia mbinguni.
Asante sana Adventina, wimbo wa Rehema Kamili. Tunakuja kwako, tunaelekea ukingoni, muda nao unatutupa mkono kweli kweli. Mwalimu, nitakuja kuhitimisha kwako na ni mara baada ya Adventina, lakini mwalimu, kama utakuwa na wimbo ambao utatamani Adventina tuimbie tofauti na Rehema Kamili, utakuja basi mwishoni, alafu tutamaliza kipindi chetu. Kwa Adventina, karibu.
Nashukuru sana. Atakaye rozari ya huruma ya Mungu atapata huruma kuu ya Mungu saa ya kufa kwake. Hata wakose ushupavu wakisali, hata kama ni mara moja tu atapata huruma yangu isiyo na mwisho. Kwa njia ya rozari ya huruma nitawapa kila neema wanayoomba, ikisaliwa na mtu anayekufa. Nitasimama kati ya mtu huyo na Baba, si kama hakimu mwenye haki, bali kama Mwokozi mwenye huruma. Ni ahadi, ni ahadi, ni ahadi ya huruma ya Mungu. Ni ahadi, ni ahadi, ni ahadi ya huruma ya Mungu. Misa unayoisali mwenyewe hapa duniani itakuwa na manufaa zaidi kuliko nyingi zitakazosomwa kwa ajili yako baada ya kufa. Kila misa itakwenda nawe hukumuni, kukutetea na kukuombea msamaha. Misa ni malipizi yenye nguvu ya dhambi zako. Wakati wa kufa, misa ulizozisali zitakupa kitulizo kikubwa kuliko vyote. Misa ndiyo sala kamili kabisa kuliko zote. Ukuwa misa, ukuwa misa, ukuwa misa takatifu.
Asante sana Adventina, ninakushukuru kwa namna ya pekee kabisa. Nitarudi kwa msemaji wa kikundi hiki walau tukiwa tunaelekea ukingoni, dakika chache sana. Tunatamani utuambie, mtu akiwa anataka kazi zenu anazipataje? Ni video, ni audio pekee bado, lakini kwa namna ya kipekee kabisa wale wanaotamani kupata kazi hii nzuri wanaipataje?
Kwa sasa usambazaji wa kazi hii uko Dar es Salaam, na tumepokea maombi ya kupeleka mikoani, lakini bado harakati zinaendelea kwa ajili ya kufikisha kazi mikoani. Kwa wanaohitaji kazi hizi kwa hapa Dar es Salaam watapata kazi hizi kupitia namba ya simu ambayo nadhani nataka nisome.
Tusomee tu.
Kwa namba ambayo ya huyu ni kaka Petro Paulinus ambaye yeye ni mwalimu. Namba yake ni 0715 18 00 59. Narudia tena 0715 18 00 59 au 06 20 79 70 00.
Na bado ni audio, si ndio?
Kwa harakati za mwanzo bado ni audio, lakini malengo yako ya kutengeneza video, kwa sababu hii kazi ni kubwa sana. Kwa jinsi tunavyopata maoni ya watu, bado ni kazi ambayo inahitaji watu waone, kama unavyosema picha zetu na nini, uso zetu, watu wajue hao ni kina nani. Kwa hiyo tuna malengo hayo yako bado kwenye harakati za miaka, seme miaka bali seme tu miezi mingi ijayo, lakini ipo itaingia kwenye video. Naamini ndani ya muda mfupi utasikia video yetu imetoka pia. Tutakuja tena hapa hapa kuwatangazia haya mambo mazuri.
Aya, asante sana. Nimemuona Adventina anakuangalia ulivyosema miaka, akakuangalia akasema miaka. Haya bana, kuna mna mlezi yoyote mpaka hivi sasa?
Hizi kazi kwa kweli moja kwa moja hatuna mlezi wa moja kwa moja, ila hizi kazi zetu zimepata ithibati kwa kupitia baba padri wa Kaombe, na yeye alituomba sana tusiache kupeleka hii kazi mapema, kana kwamba anasema imechelewa.
Kaombe.
Na kwa uzoefu wake kupitisha kazi, anasema hii kazi ni kazi ambayo inaenda kugusa mioyo ya watu. Kwa hiyo bado hatujawa na mlezi wa moja kwa moja, lakini kwa ushauri wake ule imetusukuma sana kufanya hii kazi tuifikishe mapema iwezekanavyo.
Vizuri sana. Na nini ambacho mwalimu na jambo lolote lile kabla hatujamaliza? Karibu sana.
Mimi nataka niwaambie wasikilizaji kwamba wasikilize hizi nyimbo, kwa sababu hizi nyimbo zina mafundisho mengi sana. Kwa sababu hizi ahadi ni sala ambazo ukizisali zina ahadi pale pale. Ukisali njia ya msalaba kuna ahadi zipo pale, ahadi 15. Ukisali misa kuna neema ziko pale. Ukisali ibada ya huruma ya Mungu kuna ahadi 12. Ukisali huruma ya Mungu ya ibada ya Mtakatifu wa Yesu kuna ahadi. Ukivaa medali kuna ahadi. Ukivaa skapulari kuna ahadi. Kwa hiyo hizi sala sio za kuzizembea. Mungu ametupatia tuzitumie, ni huruma yake tu kwetu sisi. Kwa hiyo tuzitumie, na pia tunaandaa kitabu ambacho kitakuwa kina zile ahadi pale na sala zake. Sababu mtu mwingine anaweza akajua kwamba kuna ahadi Mtakatifu Brigita. Sasa hazijui kwamba zile ahadi ni ahadi gani na sala gani ni zipi. Kwa hiyo tunaandaa kitabu kwamba ahadi ziko pale na sala zake ziko pale hapo chini zinafuata. Hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wasubirie ni kwamba ni volume 1, kuna volume 2 pia inakuja ahadi nyingine tena, sababu ahadi zipo nyingi. Kwa hiyo ni volume 1, kuna volume 2 pia inafuata nyuma muda si mrefu.
Asante sana mwalimu. Adventina, lolote lile au na wimbo kwa ajili yetu wa mwisho?
Hapana, sina wimbo, ila nina neno ya kwamba waamini ya kwamba kitu kilichoko mbele yao kupitia CD kina manufaa makubwa sana katika maisha yao ya kiroho. Yeah.
Inatosha.
Natosha.
Kwa msichana ambaye yeye bado ana mienendo ambayo sio mizuri, sababu ameniambia kitambo kidogo ulikuwa sio msichana mzuri. Ninatania. Msichana ambaye ni wa rika lako unamshauri nini?
Yeah, ninamshauri ya kwamba Mungu hachagui mtu yoyote wa kumtumia katika rika alilonalo. Mimi niliyepokea ujumbe huu kwa ajili ya kuimba, si mkubwa kivile wala si mdogo kivile, niko size. Kwa hiyo ninafurahi kupokea ujumbe huu na kusimama katika kufikisha ujumbe nikiwa nimesimamia maneno ya kibikira. Yeah, ninajivunia kwa hilo kwa kweli.
Asante sana. Kwa hiyo bila shaka unawasa wasichana wajitahidi kuishi usafi wa moyo.
Yeah.
Asante sana. Mimi nimeelewa na mimi na watu kwa wameelewa. Msemaji, lolote lile la mwisho?
Tunashukuru kwa nafasi ya kuwepo tena kuwasilisha hizi kazi hapa, lakini kikubwa tuwaombe watunge mkono. Kwa sababu ni kikundi kichanga bado ambacho kina malengo makubwa ya kuwaletea kazi nzuri zaidi. Kama wanavyoona upeke wake, basi makubwa yanakuja.
Asante sana. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacha, nyuma ya kamera Gerald Shayo G Mbongo ambaye ameweza kuhakikisha tunaweza kukufikia kwa namna ya pekee kabisa. Mimi nakushukuru sana mtazamaji, lakini kikubwa zaidi ninaendelea kukuomba kama una maoni yoyote yale kuhusiana na kikundi hiki, tuandikie hapo chini kwenye comment box. Kila mmoja atasoma na kila mmoja ataelewa. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Radio Maria Tanzania, huu ni wasaa wako pia wa kuweza kupata mambo mazuri kupitia Radio Maria Tanzania. Lengo letu ni kuinjilisha. Tunachokifanya hapa ni kuinjilisha tu, hakuna lingine lolote lile. Kwa hiyo kama utajitahidi Unataka kuwa mlezi wa kikundi hiki, wamekwambia bado ni wachanga, karibu. Lakini pia kama unatamani kuambia jambo lolote lile, namba za simu umeweza kutajiwa, lakini pia kwenye CD yao ukifanikiwa kupata kopi yao moja, naamini utajivunia mno. Mimi nilipata ya kwangu, mimi sio mwepesi sana wa kununua CD, lakini nilivyonunua sikujutia. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja kati ya watu ambao wamenibariki sana, na ni moja kati ya watu ambao pia nimefurahi kukutana nao sana siku ya leo. Jamani, niwatakie kila laheri.
Asante sana.
Asante sana. Adventina, hujawaambia umeolewa eh?
Hapana, niko single kabisa.
Mwalimu hataki. Bwana mwalimu, asante sana. Adventina, unasema huko?
Niko single.
Bana, niwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki na kila lililo jema. Tukutane tena siku nyingine jamani.
Asante sana.
Asante sana. Gerald, shukrani sana na niwashukuru wale wote ambao wameshiriki kufuatilia kipindi hiki. Asante.